Kutoa kwa bidii. Jambo lingine tukasema utakatifu. Jambo lingine tukasema kutii. Mambo sita yamekamilika. Hayo mambo sita ukiyafuata, mwaka huu utakuwa ni mwaka wa utukufu juu ya utukufu kwako. Na nikasema mwaka huu hilo neno, hilo andiko la Isaya 60, ile sura ya 60 ule mstari wa kwanza mpaka 22. Hayo mambo ili yawe ya kwako, zingatia mambo hayo sita. Bwana Yesu asifiwe. Tuko eneo la maombi. Tuliangalia sana maombi ya kufunga na kuomba, kwamba kufunga na kuomba, maombi ya kufunga ni maombi ambayo yanakusababisha wewe mtu ambaye unataka uwe rohoni kuua nguvu ya kimwili na kufufua nguvu ya kiroho. Maombi ya kufunga yana kazi ya kuua nguvu ya kimwili na kufufua nguvu ya kiroho. Nguvu ya kiroho ikifufuka, nguvu ya kimwili inakufa, na nguvu ya kimwili ikifufuka, nguvu ya kiroho inakufa. Maana yake kwamba kuna vitu hutaviona, kuna vitu hutavipata kwenye maisha yako. Sasa leo nataka tushughulike na kifo cha kiroho au mauti ya kiroho, ndio tunataka tushughulike nayo. Kifo cha kiroho husababisha kifo cha kimwili. Narudia tena, kifo cha kiroho husababisha kifo cha kimwili. Ukiona mtu amekufa kiroho, maanake wakati wowote ni mfu kabisa wa kimwili. Maanake kwamba akifa kiroho huyo mtu, maanake kwamba kimwili tayari huyo ameshakufa. Maanake wakati wowote mabaya atampata. Adui anaweza kumpata mtu kwa wakati wowote pale ambapo anapokuwa ameshakufa kiroho. Lakini mtu akiwa hai kiroho, maanake kwamba yuko hai kimwili. Maanake chochote kile ambacho kinakuja kutendeka katika ulimwengu wa mwili kinatoka katika ulimwengu wa roho. Mtu aliye hai kiroho yuko hai kimwili. Kwa hiyo ukiwa kimwili hai, kiroho uko mfu. Manake mwili ukiwa hai, kiroho wewe ni mfu, manake umekufa. Ni hatari katika maisha yako, manake mabaya yatarundikana kwako. Lakini kifo cha kimwili akisababishi kifo cha kiroho, kifo cha kimwili akisababishi kifo cha kiroho, kwa sababu huyo mtu atakuwa yuko hai. Biblia inasema kwamba ujapokufa lakini huu hai, ungali kufa lakini huko hai. Manake mtu ambaye amekufa kimwili lakini kiroho yuko hai, huyo mtu bado anaishi. Haleluya. Unaona tofauti hapo? Lakini mtu aliyekufa kiroho lazima afe vyote, kiroho na kimwili. Manake hayuko hai hata kwa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka usome kwenye Zaburi 13 ule mstari wa 3. Zaburi 13 ule mstari wa 3. Soma Zaburi 13 ule mstari wa 3.
Anasema, E Bwana Mungu wangu, uangalie, uniitikie, uyatie nuru macho yangu,
Ndiyo. E Bwana Mungu wangu, uangalie, uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti.
nisije nikalala usingizi wa mauti.
Nisije nikalala usingizi wa mauti. Usingizi wa mauti maana yake hicho ni kifo. Mtunzi wa Zaburi anasema, E Bwana nisikie, nisije nikalala usingizi wa mauti. Maanake kwamba ukilala usingizi wa mauti, maanake kwamba kiroho hauko hai. Mabaya yatakuja, mabaya yatakufuatilia. Watu wengi leo wamekufa, wana usingizi wa mauti kwenye maisha yao, kwenye biashara zao, kwenye kazi zao. Nimesema hivi, ukiwa umekufa kiroho, maanake kwamba usingizi wa mauti uko kwako katika kila eneo. Maanake kila kitu ambacho ulichonacho kimekufa. Narudia tena, ukiwa wewe umekufa kiroho, kila kitu unachokifanya kwako kimekufa. Ndio maana hakiwezi kuendelea. Ndio maana watu wanatafuta sana vitu vyao viwe hai wakati maisha yao ya rohoni bado hayajawa hai.
Utateseka sana. Maanake kila utakachokigusa adui anakifuatilia. Kwa nini? Kwa sababu huoni. Maanake kwamba kiroho umeshakufa. Kwa sababu sisi tunaishi maisha ya rohoni, maanake vitu vyetu vya mwilini vitaharibiwa pale ambapo maisha yako ya rohoni yatakuwa yamekufa. Watu wengi wanalazimisha waombewe, waombewe tu kwamba mambo yao yaende vizuri. Ndiyo, utaombewa, lakini atakaa vizuri. Baada ya muda ataharibika tena. Kwa nini? Kwa sababu wewe umekufa kiroho, umelala usingizi wa mauti. Mauti, nitumie neno mauti, ni kifo. Yeyote ambaye kifo kinamwandama hawezi kutoa neno. Nirudie tena, aliyekufa hawezi kuzalisha. Kwa hiyo ukifa kiroho, si rahisi vitu vitoke kwako. Maiti haiwezi sema, manake vitu vyako ili vikubalike, hakuna mtu anayeweza kukaa, anayependa kukaa karibu na maiti. Hii kuna mtu ananielewa? Hakuna mtu anayependa kukaa karibu na maiti. Manake vitu vyako vikifa, manake kwamba wewe ukifa kiroho, vitu vitakukimbia. Manake vitu haviwezi kukaa karibu na nini? Na maiti. Ndiyo maana mtu akifa, si huwa wanagawa nguo, si huwa wanagawa urithi. Kagawe urithi kwa mtu ambaye yuko hai, anakwambia aisee, mmenikosea sana, mmenishushia hadhi sana, mimi sijagawa, nyinyi mmeshagawa. Lakini maiti hawezi kujitetea, hawezi sema chochote, kesha kuondoka kaondoka. Ndio maana vitu vya mtu yeyote, ukiona vitu vinapigwa, maana yake kwamba mtu keshapigwa kiroho. Ukiona kwamba vitu vinakufa, maana yake kwamba huyo mtu uhai haupo, mauti iko kwake inamfuatilia, maana yake kwamba hakuna lolote atakalofanya ambalo litaonekana litasimama. Ukiona vitu vyako havisimami, ukiona vitu vyako havikai, maana yake kwamba kuna mauti umeandamanishwa nayo. Ngoja nitumie lugha hii. Ndio maana watu wengi leo wanaota wako makaburini. Ukiona hiyo dalili, wewe tayari. Ukiona unatembea ukiwa na wafu, ukiona unakula na wafu, maisha yako yameunganishwa na mauti. Maana yake kwamba wewe maisha yako ya kiroho tayari yamekufa. Narudia tena, maisha ya kiroho yamekufa. Kuna mahali jamaa wanatafuta njia, wameshaingia. Ndio maana unatembea, ndio maana unaota ukiwa na wafu. Hakuna ushirika na wafu. Narudia tena, ukiona hivyo maana yake kwamba mauti inakuandama. Kama haijaingia basi nataka iingie. Kwa hiyo shughulika uwe hai kiroho. Kama umeliona hilo, maana yake kwamba shughulika hilo lisitendeke. Huwezi kukaa na bibi yako ambaye alishakufa, afu anakusemesha na wewe unaitika, anakusemesha na wewe unaendelea, unakula naye, maana hapo mauti tayari inakuotea. Adui anapanda ili akuue. Ukiona vitu, unaona vitu vyovyote, kila unachokifanya kinakufa, ndio maana yake kwamba wewe umeandamanishwa na mauti. Mungu atusaidie sana. Sema mimi sitaandamanishwa na mauti kwenye maisha yangu. Angalia Zaburi 18 mstari wa 4 mpaka wa 5. Zaburi 18 mstari wa 4 na wa 5. Zaburi 18 mstari wa 4 na wa 5. Soma.
Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanijia.
Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanizunguka. Angalia, mauti inapomzunguka mtu, mafuriko ya uovu yanamjia mtu. Maanake kwamba mafuriko, maanake kwamba kila, yani yanakuja mabaya, kila aina ya mabaya yasiyo na kifani yanamfuata mtu, yasiyo na mfano. Maanake ni mengi mno. Ukiona mauti, yani mauti ikiwa juu ya mtu, maanake kwamba mtu akishakufa kiroho, mabaya yote ya kila namna yanamfuata. Mtu akiwa hai kiroho, mema yote, mafuriko ya mema yanamjia. Narudia tena, mtu akiwa hai kiroho, mafuriko ya mema yanamjia. Mtu akiwa amekufa kiroho, mafuriko ya mabaya yanamzunguka, yanamjia yasiyo na, yani yasiyo mafuriko, maana yake kwamba hayawezi kuhesabika. Yani popote atakapokuwa yanapitia, pita kwa watoto, pita kwa uchumi, pita kwa mume, pita kwa mke, pita kwa wazazi, yani yanapita kila mahali. Maana yake mafuriko hayana njia maalum. Kuna mtu ananielewa? Hayapiti pale ambapo unataka yapitie, yatapita sehemu yoyote. Hiyo ndio maana ya mafuriko, yanapita sehemu yoyote. Maana yake hata kama kuna kitu kinazuia, kitabomoka ili kwamba yapite. Yaani yanazoa kila kitu. Mafuriko yana kila aina ya takataka. Mtu akishakuwa mfu kiroho, kila aina ya mabaya yanamjia. Angalia katika eneo lolote, jipime mahali ambapo ulichoka kuomba, jipime mahali ambapo ulikuwa Ulikuwa wewe sio mtu wa rohoni, kila aina ya ubaya ulikuwemo, kila aina ya mabaya yaliingia, kila aina ya mabaya yaliingia. Ndio maana familia ikishakufa, wakikosekana mtu wa kiroho katika familia, mabaya yatamiminika kuliko kawaida. Narudia tena, mabaya yatamiminika kuliko kawaida. Kila aina ya uchafu utaukuta. Ukiona mahali popote watu wamekufa kiroho, iwe ni kanisa, iwe ni mahali popote, ujue kwamba kila aina ya takataka zitaingia mahali hapo. Mungu atusaidie sana. Hata Tanzania watakatifu wakikosekana, kila aina ya ubaya utaingia. Lakini kwa sababu tupo tunaomba, ndio maana yanakuja yanazuilika, yanakuja yanazuilika. Kwa nini? Kwa sababu tupo wale tunaoomba na kuzuia. Hata mitaani kwetu, hata kwenye familia yako, familia yoyote ambayo amekosekana mtu wa kusimamia kwenye hiyo familia akaomba, mauti ikaingia kwenye hiyo familia, kila aina ya takataka inakuja. Nasema kamba za uovu zimefanyaje? Kamba za mauti zimenizunguka. Kuzunguka kamba za mauti maana yake kwamba umefungwa. Hakuna jema linalotokea kwenye maisha yako. Mungu atusaidie sana. Endelea tena hapo, sikia anasema.
Mstari wa 5. Kamba za kuzimu zilinizunguka,
Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanifanyaje?
mitego ya mauti ikanikabili. Ikanikabili.
Ikanikabili. Maana yake kwamba mitego ya mauti ikanisogelea, ikanivaa. Maana yake kila mtego wa uovu unavaa watu, unawanasa watu. Kwa nini? Kwa sababu wako wamekufa kiroho. Ukifa kiroho, kila mtego wa adui utakunasa. Unajua ni mitego gani? Unajua ni mitego gani? Ulevi ni mitego. Umaskini ni mtego. Magonjwa ni mitego. Kila aina ya takataka ambazo Mungu hazitaki kwetu ni mitego. Kwa hiyo wanatumia kila mtego wa kila namna. Ukahaba ni mitego. Ukishakuwa umekufa kiroho, kila aina ya mtego utakunasa. Na ngoja nikwambie jambo hili moja. Nitazame nikwambie jambo hili moja. Kila mtu ana mtego wake kulingana na uthamani alionao. Uthamani wako ndio utakaotegewa mtego ambao utakaotegewa kulingana kwamba unatakiwa unaswa haraka. Unatakiwa unaswa haraka. Kila mmoja na mtego wake. Yaani wewe mtego ulionao ni tofauti na wa kwangu. Mumenisikia? Kila mmoja na mtego wake. Hatuwezi kutegwa kwa mtego mmoja. Hakuna. Ukiruka huu ukauvuka, ukauona, wanakuja na mtego mwingine. Ndio maana ukiwa hai kiroho, Biblia inasema kwamba msichoke kuzigundua hila za yule mwovu shetani. Ikiwa na maana kwamba hila ni mitego. Maana hiyo mitego kuijua lazima tuwe rohoni. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Ngoja nitumie lugha hii. Mtego wa mtu ambaye hajaoa na mtego wa mtu aliyeoa ni tofauti. Mnanielewa? Mtego wa mtu ambaye hajaoa na kuolewa ni tofauti na mtego wa mtu ambaye aliyeoa na kuolewa. Ni tofauti kabisa. Ni tofauti kabisa. Ni tofauti kabisa. Mtego wa mchungaji na mtego wa mtu wa kawaida ni tofauti. Mnaelewa eh? Ni tofauti kabisa. Haiwezi kufanana. Kwa hiyo kila mmoja ana mitego yake ambayo ndio amemtegesha kutokana na nafasi aliyonayo. Mtego wa kila mmoja unatokana na nafasi. Na wale wanaotumwa kuja kutega mitego, viwango vyao vinatokana na wewe jinsi ulivyo viwango vyako. Yaani nafasi ulionayo ndio watakapotuma mtu wa hali ya juu pia ambaye ana uwezo wa hali ya juu kuja kutega kwako. Mungu atusaidie sana. Hivyo mtego wa watumishi wa Mungu huwezi kulinganisha na wa kwako. Maana ukija direct kwako kwanza wanasema tunapoteza muda, tunasumbuka. Huyo tutumie wale wale wadogo wa chini kule. Lakini hawa huko wanatumika wale wale wa juu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kamba za kuzimu zinanikabili. Mungu atusaidie sana. Sema mimi sitakabiliwa na kamba za kuzimu kwenye maisha yangu. Angalia tena Zaburi 49 ule mstari wa 14. Zaburi 49 mstari wa 14. Anasema
Anasema kama kondoo wamewekwa
Kama kondoo wamewekwa kwenda kuzimu, Na mauti itawachunga.
kwenda kuzimu, na mauti itawachunga.
Mauti, mtu akishanaswa na kamba, sasa unakuta anachungwa, maana analindwa na mauti muda wote. Akishakamatwa na kamba za kuzimu, analindwa na mauti. Maanake kwamba kuna watu kwenye familia yako wanalindwa na mauti. Mauti inawalinda, ndio inayowachunga, ndio inayowalinda. Yaani kwamba wako tu wanasubiriwa siku ya kuchinjwa. Nani mwenye kuwasaidia? Ni wewe ambaye huko rohoni. Usipokuwa rohoni watachinjwa. Manake wale watu tayari wamekwisha andaliwa. Ndio maana unasikia kwamba kuna watu wanatakiwa kutolewa kafara. Umekuwa mara nyingi unaona tunavyowafungua watu mahali hapo. Yule binti ambaye Jumapili hapo mliona, tumwambia njoo, naona kuna kisu kiko kooni mwako kimewekwa. Lakini hayo mambo huwezi kuyatafasiri. Kwa nini? Kwa kimwili. Si uliona kilichokuja kutokea? Yeye mwenyewe hajui. Nikamwambia unajua kwamba unawindwa uwawe? Sijui. Anasema sijui. Lakini uliona alipokuja hapa, akamwambia wekeni mkono tu kwenye koo hapo. Uliona alivyokuwa anaenda kama vile anataka kutapika. Maana yake kwamba adui tayari. Hilo linalozungumzika liko katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Maana yake kwamba usipokuwa mtu wa rohoni hutajua kwamba ni wangapi ambao wamewekewa, wako tayari kuchinjwa. Ni wangapi kwenye familia yenu ambao wameandaliwa kwa ajili ya kuchinjwa? Wamewekwa ili wachinjwe, wamewekwa ili waharibiwe. Manake mambo haya atakayojua kuyapambanua ni mtu ambaye yuko rohoni. Nimekwambia hivi, ukitaka ujue haya mambo lazima uwe mtu wa rohoni. Mauti inapokuja inaanzia rohoni. Inataka iwe kwanza watu wa rohoni ili wawe mwilini. Ukishakuwa mwilini tayari wamekumaliza. Maana wanajua huyu tayari tumeshamaliza. Ndio maana wanatafuta waue kwanza maisha yako ya rohoni ili kwamba ubaki mwilini. Adui akitafutacho ni kuua walio rohoni ili kwamba wasijue yaliyoko ambayo yanayoendelea. Maana najua kwamba ukiwa active kiroho, maana yake kwamba wewe utasababisha yanayotakiwa kutendeka kwenye ulimwengu wa giza yasitendeke. Sema mimi sitauawa hali yangu ya kiroho. Mimi nitakuwa hai kiroho. Sema nitakuwa hai kiroho. Sema nitakuwa hai kiroho. Ili niondoe, ili niangamize kila aina ya kamba za mauti zinazonizunguka, ili nisichungwe, ili nisilindwe na mauti kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye kazi yangu, kwa jina la Yesu. Wewe mauti, wewe sio saizi yangu, uende mbali. Haleluya. Angalia Zaburi 55 mstari ule wa 4. Zaburi 55 mstari wa 4. Soma Zaburi 55 mstari wa 4.
Anasema, moyo wangu unaumia ndani yangu,
Moyo wangu unaumia ndani yangu, na hofu za mauti zimenizunguka.
na hofu za mauti zimenizunguka.
Moyo wangu unaumia ndani yangu, zimeniangukia.
Samani zimeniangukia.
Hofu za mauti zimeniangukia. Hofu za mauti zimeniangukia. Unapoumia, unapokubali maumivu, maana yake kwamba unaruhusu lango la mauti kuingia. Ngoja nirudie tena. Lango la mauti linapata nafasi pale ambapo mtu anapokuwa na maumivu ndani ya moyo wake. Unaporuhusu uumie, unaruhusu mauti kuingia kwenye maisha yako ili kuua maisha ya kiroho. Maana yake kuua nafasi ulionao katika ulimwengu wa roho. Lazima uumizwe. Mungu atusaidie sana. Moyo huyu mtunzi wa Zaburi ulipoumia, anasema kwamba mauti ilimfanyaje? Mauti ilimfanyaje? Rudia tena. Mauti ili soma.
Moyo wangu unaumia ndani yangu,
Moyo wangu unaumia ndani yangu na hofu za mauti ziliniangukia.
na hofu za mauti zimeniangukia.
Maana yake kwamba kuogopa kulimwingia. Kila alipokuwa anatembea anahisi kufa kufa. Kila anapotembea anasema kwamba ni bora nife. Kila anachokifanya anaona ni kuliko niendelee kuishi, ni bora nife. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu wamemuumiza akaumia. Kumbe sio mwanadamu huyu aliyekuwa anamuumiza. Narudia, maumivu yanapoletwa hayalengi, sio Mungu anayekuumiza. Huyo ni shetani ndo anayekuumiza ili upoteze ukiroho ulionao. Maana yake kwamba kuumia, Unaporuhusu kuumiza moyo, kuna nafasi ya kiroho unapoteza. Narudia tena, nafasi ya kiroho ndani ya mtu hupotea pale ambapo anaporuhusu maumivu ya moyo. Maana yake mauti inaingia. Muda wote anatembea na hofu. Na Mungu atembee na watu wenye hofu. Na Mungu asemi na watu wenye hofu. Maana yake kwamba imani imepotea. Huyo mtu anaanza manunguniko. Huyo mtu anaanza malalamiko. Unaponungunika mbele za Mungu, maana yake kwamba umekosa. Maana yake kwamba imani imepotea. Utaweza kufanya vitu vilivyo sahihi. Mungu atusaidie sana. Upendo wa Mungu kwako unatoweka. Rehema za Mungu kwako zinatoweka. Huruma za Mungu kwako zinapotea. Inafika wakati maana yake kwamba imani imepotea kwako. Hata atakaye kuja mbele yako, hata kama Mungu alimtuma aje kwako, hata akisema unaona kama vile huyu naye mbona ananipotezea muda. Maana yake kwamba utakatifu kwako umeondoka. Why? Kwa sababu wewe umeuruhusu maumivu ya moyo. Umeruhusu moyo kuumia. Umeruhusu watu wakuumize. Maana yake umewapa nafasi kwenye moyo wako. Moyo unapoumia ni anguko kwako wewe unayeumia. Yamkini hata aliyekuumiza yeye keshajitengeneza. Hivi mnanisikia? Yeye alishajitengeneza. Afu anaendelea. Unaanza utasema mengi. Na huko aliko mabaya mpate. Yeye alishatengeneza. Mungu anaangalia. Mungu anaangalia huyo mtu. Ndio utaomba. Utasema yote, lakini huyu mtu alishageuka. Alishalia mbele za Mungu. Mungu, ni kweli pale nimekosea. Japo hajachukua hatua kuja kwako. Sio lazima, narudia. Sio lazima aje kwako. Naomba uwe makini sana. Sio lazima. Mungu alishaachilia. Kwani wewe uliwakwaza wangapi? Uliwaumiza wangapi? Mbona ukwenda kwao? Mungu atusaidie sana. Mbona ukwenda kuomba msamaha? Lakini wao wewe ulishasamehewa. Umekuwa kama wale ndugu zetu, yaishe. Unanisikia? Imekuwa kama wale ndugu zetu, yaishe. Au yakaisha. Maisha yakaendelea. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo usiruhusu moyo wako kuumia. Ukiruhusu kuumia moyo wako, maana yake kwamba umeruhusu nafasi yako uliyokuwa nayo utoke kwenye nafasi, watu wengine wakae. Ndio maana inafika wakati Mungu akuamini. Ukiona unaumia sana ndani ya moyo wako juu ya vile unavyotendewa, kuna nafasi unaipoteza. Mungu anatafuta mtu mwingine wa kukaa kwenye hiyo nafasi. Maana yake kwamba unaruhusu mauti iingie ndani mwako. Unaruhusu mauti iingie kwenye maisha yako. Mauti ikiingia, maana yake inaua. Inaua kile kilicho ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Mauti maana yake ni kifo. Ukiruhusu moyo wako kuumia, maana yake umeruhusu kifo kiingie ndani mwako. Na kifo cha kiroho kikiingia, umeshakufa kimwili. Maana yake kwamba vitu vyote, nimesema kwamba maiti hawezi kukamata, hawezi kushika chochote. Hakuna kitu ambacho maiti anaweza kukirithi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mwana wa Mungu, linda sana. Soma tena hilo andiko tena.
Moyo wangu unaumia ndani yangu,
Moyo wangu unaumia ndani yangu, na hofu za mauti zimeniangukia.
na hofu za mauti zimeniangukia.
Hebu soma, hebu nenda tena kanisomee tena. Kanisomee kwenye kitabu cha Waebrania ile sura ya 10 mstari wa 38. Uone. Maana yake kwamba hofu maana yake ni kuogopa. Na Mungu afanye kazi na mtu anayeogopa. Narudia tena, hofu ni kuogopa. Mungu afanye kazi na muoga. Ukishaingiza uoga, Mungu hana nafasi na wewe mpaka uondoe huo uoga. Maana yake kwamba ukiruhusu moyo kuumia, umeruhusu uoga kuingia ndani mwako. Hata likija mbele yako lolote huwezi kupambana. Hebu fikiri, ngoja nirudie. Wangapi walishaumia moyo? Wangapi walishaumizwa na ukaumia? Hivi kweli mtu akija hivi kweli saa hiyo mchawi akija utasema shindo?
Yaani ndio utajikabidhi. Haya. Maana yake ni nini? Mtu anayeruhusu moyo kuumia amemjikabidhi kwa shetani, yuko mdomoni mwa shetani. Tafuna unavyotaka. Tafuna nimeze. Ni sawa na mtu unaona akishakasirika, yaani hata kama unapanga, anakuja anasema nichinje basi, niue basi. Yaani huyo mtu hapo alipo ameshakufa. Narudia tena, niue basi, nimekuja niue. Yaani mpaka anajinani kwako, yaani niue, niue, si umesema unanipiga, nipige niue nimalizie. Huyo mtu keshakufa. Kwa hiyo ukimgusa, yaani ukimgusa tu anakufa kweli. Yaani anakuja anajigongesha kwako, niue. Si umesema unaniua, tena umechelewa. Mimi nilishakufa zamani, kwa hiyo nimalizie. Yaani anataka wewe ndio uwe sababu ili kwamba ufanyeje umalizie. Mimi nilishakufa zamani, wewe unanichezea mimi nilishakufa. Maana yake kwamba huyo mtu tayari, Mungu hawezi kufanya kazi na watu ambao wameshakufa kama hao. Maana yake muoga, mtu anayeogopa ameshakufa kabla ya kufa. Mungu atusaidie sana. Mungu hawezi kufanya kazi na wafu. Sema Mungu afanye kazi na wafu. Sema tena. Sema tena. Mungu anafanya kazi na walio hai, ndio maana Yesu yuko hai. Ndio maana yuko ndani mwetu. Maana yake kwamba sisi tuko hai. Sema niko hai. Ukiingiza uoga, maana yake kwamba Mungu afanye kazi na wewe. Soma hapa, anasema Waebrania 10:38.
Anasema lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Maana yake kusitasita ni kuogopa. Mtu ambaye tayari ana hofu, maana yake uchungu umeingia ndani mwake, siku zote maisha yake ni ya kusitasita, ni ya kuogopa. Mungu hana furaha na huyo mtu. Hebu ona matatizo unayojiletea, umeingiza moyo, maumivu ya moyo, alafu Mungu hana furaha na wewe tena. Sio kwamba Mungu hana furaha na yule ambaye amekukwaza, Mungu hana furaha na wewe. Na Biblia imesema makwazo hayana budi kufanyaje? Hayana budi, ole wake yeye ayaletaye na yeye akwazikaye, wote wawili. Unajuaje kwamba huyu aliyekukwaza yeye ameshakimbia, ameshajitengeneza? Mwambie mwenzako ameshajitengeneza, sema ameshajitengeneza. Afu wewe unazidi kuumia. Nani mwenye hasara? Unaporuhusu maumivu ya moyo ndani yako, maana yake umeruhusu mauti ndani yako. Maana yake ni nini? Wewe ndiye mwenye hasara, sio yule aliyesababisha wewe uwe hivyo. Japo na yeye yuko hatiani, anaweza akaenda huko chumbani kwake akalia, hizo hatia zikaondoka, ukabaki wewe utakayekuwa unamuona, ukimuona, pasuka, pasuka, ukimuona wewe pasuka, nenda kamtafune na atafuniki. Ukienda kumtafuna, maana yake kwamba kitakachokukuta watakupeleka ndani. Umenisikia? Yaani kumtafuna maana yake ukienda kumgusa, si kila siku yani nenda mchukie fulani. We muuaji. Unaona? Maana yake kwamba maumivu ndani ya mtu yanajenga chuki. Yakijenga chuki yanajenga mauaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Roho, maumivu yakiingia ndani ya moyo wa mtu yanajenga chuki. Chuki hujenga mauaji. Tayari hatia iko kwako. Biblia inasema kwamba amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Kumbe chuki huleta mauti. Mungu atusaidie sana. Umeua bado umeua mtu bado anatembea. Kwa sababu nini? Uliruhusu maumivu ndani yako, na Mungu hana furaha na wewe tena. Ndio maana Mungu hawezi kufanya kazi na wewe. Hata akikusemesha unaweza ukasema kitambaa kinasema ndani yangu. Mnasikia kitu? Nilikuwa nasikia kitu kinasema ndani yangu. Ndio maana yani kwamba umeshakufa wewe. Kuna mtu ananielewa? Yaani ukishaona mtu anasema kitu kinasema ndani yangu, huyo mtu anaenda kufa. Kitu akisemi, Mungu ndo anayesema huko ndani. Kama uko hai utamsikiliza. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Mwambie mwenzako toa maumivu, mtazame. Mwambie usiingize maumivu ndani ya moyo wako. Unakaribisha mauti ndani mwako. Na Mungu hawezi kukuamini. Mungu haamini maiti. Ndio maana Mungu Yesu kwenye Biblia, wakati kwenye kile kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 11, ukisoma yote juu ya Lazaro, Lazaro hakuwa na thamani alipokuwa kaburini. Manake ile mauti ilikuwa juu yake. Watu walikuwa wanalia tu, wanaomboleza. Kinachotokea kwa mtu yeyote anapokufa kiroho ni maombolezo. Manake ni mazomeo, utazomewa. Watakuzomea. Ndio maana Yesu alipofika eneo la tukio, watu walisema, Bwana njoo ulie pamoja nasi. Kwa hiyo kilio kiliamka upya. Maana watu walipofika pale walikuta ni nani? Walipokuja yaani yeye ampendaye kafa. Yesu alikuwa anampenda sana Lazaro. Wakasema kwamba amekuja ili akaungane na sisi tukaomboleze pamoja na yeye. Kwa hiyo kilio kiliamka upya. Yesu akajitenga nao waliokuwa wanalia. Ikabidi aende kaburini, akamwambia toeni, toeni hilo jiwe. Alipofufuka ndipo watu wakaanza kufurahi. Maana yake ni nini? Mauti inapokuwa ndani ya mtu hakuna amani, hakuna furaha, hakuna raha. Ni mabaya matupu ndio yanayofuata. Sasa ukifa kiroho, kila kitu cha kwako, hakuna kitu ambacho kinaishi. Nimekwambia kwamba ukishika chochote kitaharibika. Mungu atusaidie sana. Lazima ukubali kuwa hai kiroho ili kwamba vitu vifufuke kwako, ili Mungu afanye kazi na wewe. Mungu afanye kazi na watu waliokufa kiroho. Ndio maana Biblia imesema kwamba ni heri uwe nini? Baridi au moto kuliko kuwa vuguvugu. Maana yake kwamba wale baridi wale ni mtu aliyekufa. Ufufuliwe kama Lazaro. Baridi huyu vuguvugu ni mtu ambaye yani yuko hapa yuko hapa. Yaani haeleweki. Haeleweki. Mungu afanye kazi na hao watu. Mungu anataka tuwe moto kama yeye alivyo moto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia Zaburi 56 mstari wa 13. Zaburi 56 mstari wa 13. Tuko kwenye mauti ya kiroho ndio tunataka tuishughulikie. Zaburi 56 mstari wa 13 anasema,
Anasema, nafsi, maana umeniponya nafsi yangu na mauti.
maana umeniponya nafsi yangu.
Je,
Umeniponya nafsi yangu na mauti. Je,
hukuizuia miguu yangu isianguke?
ukuizuia miguu yangu isianguke?
Ili niende mbele ya Mungu katika nuru ya walio hai.
Ili niende mbele ya nini? Ya watu, katika nuru ya walio hai, mbele za Mungu katika nuru ya walio hai niende.
Mbele za Mungu katika nuru ya walio hai.
Maana yake kwamba kila hatua wewe ukishakufa kiroho, kila hatua utakayoipiga imekufa. Yaani maana yake hatua utakayoianzisha utakuwa vyote vinakufa, vinakufa, vinakufa. Lakini kuna nuru ya walio hai ambaye ni Mungu peke yake, ambaye ndiye tunapaswa tutembee na yeye, ambaye ndiye tunapaswa tuishi na yeye, ambaye ndiye tunapaswa tumsikilize. Kama umsikilizi Mungu, mauti itakuwa kwako daima. Kama hutaki kumcha Mungu, usitegemee kwamba mauti itaondoka kwako. Ndio maana usipende sana, na narudia tena, watu wengi wanapenda sana kuombewa, ila wapendi sana kujiombea. Kuombewa, nitakuombea sawa na vile ambavyo mimi Roho wa Mungu alivyoniongoza. Lakini kuna mambo ambayo unapaswa wewe uombe kama wewe, utafute nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ya kudumu hutokana na mtu anayeomba mwenyewe. Nirudie tena, maisha ya kiroho ya mtu kwa yanayodumu ni yale ambayo mtu anayojiombea mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo ng'ang'ana sana kutembea katika nuru ya walio hai ambaye ndiye Mungu. Tembea na Mungu. Mwambie Mungu, mimi nataka hatua nyingine tena. Ndio maana anasema kwamba mimi ndiye Mungu ninayeimarisha hatua zako. Ili Mungu aimarishe hatua zako za kiroho, mche yeye. Omba. Ukiomba unakuta Mungu anakukosoa. Ngoja nitumie lugha hiyo. Maanake Mungu anakukamilisha. Kukosolewa ni kukamilishwa. Anakuambia hapa umeomba, lakini angalia, kuna jambo ambalo halijaenda vizuri pale. Ndio maana wengi hata leo mtu akinipigia simu aniambie kuna jambo hili na hili, kuna ndoto hivi na hivi na namwambia omba. Maana yake nataka ukomae ili kwamba wewe hapo ulipo na wewe Mungu anataka akutumie.
Mimi nakupa tu maelekezo, fanya 1 2 3. Ni sawa na nani? Na Samueli. Wakati yuko na Eli pale kwenye hekalu, alikuwa analala huko. Amelala, anasikia sauti inamuita. Anakimbia, anaenda kwa Eli. Alipofika pale, anamwambia hapana, mimi sijakuita, nenda. Akaitwa tena, sauti ikaita tena. Ikasikika tena, akakimbia tena. Eli akajua huyu ni Mungu ndo anayemuita, sio mimi. Akamwambia kwamba ile mara tatu anamwambia nenda, utakaposikia tena sauti ikikuita, sema mimi Bwana, sema na mtumwa wangu. Hivi unasikia? Akamwelekeza. Baada ya hapo usikii tena. Usikii tena Samueli anakimbia tena kwa nani? Kwa Eli. Maana yake kwamba sasa amekomaa. Na ndiye huyo huyo Samueli baada ya kukomaa, ndiye huyo huyo Mungu anamtumia kwenda kumuonya baba yake wa kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Anamtumia kwenda kumpa maonyo. Kama hutaki kugeuka, maana unaona hivi na hivi, kuna mambo yatatokea. Watoto wako watakufa. Mungu amesema atawaua kwa sababu hivi na hivi, wanafanya mambo mabaya kwenye hekalu la Mungu. Mungu atawaua. Na wewe umenyamaza kimya. Watakufa wote kwa siku moja. Akafikiri utani, akagairi. Kwa hiyo hakutaka kwenda. Labda aliona kwamba ni mwanae, mtoto wake, ila hakutaka kusikiliza. Na ndio maana unapokuwa hapo, angalia sana, usifikiri kwamba aliyeokoka jana, hao ambao hajaokoka, Mungu hawezi kumtumia kuja kukuletea wewe maonyo. Usikidharau hayo maonyo, maana yake ni nini? Utakufa. Maana yake kwamba unaenda kufa kiroho. Hata huyo yani, hata huyo ambaye hajaokoka huyo, Mungu anaweza kumtumia kuja kukuletea maonyo wewe, maana yake Mungu anataka kurudi kupitia yeye. Lakini unasema hakuna. Wewe mimi najua bwana, wewe Yesu umeokoka jana. Umeokoka jana, haihusu. Mwambie mwenzako haihusu. Sema haihusu. Maana huwezi kumpangia Mungu kwamba mtume fulani aliyeokoka miaka ya miaka 77. Hakuna, huwezi kumpangia Mungu. Mungu anamtuma yeyote. Kama Mungu alimtumia punda, kwani watu hawakuwepo? Eti watu hawakuwepo kwa Balaamu, watu hawakuwepo mpaka watumie. Kwa nini atumie punda? Kwani hawakuwepo? Wakati Mungu anatumia kunguru kumlisha nani Elia? Hawakuwepo watu? Hawakuwepo? Kwa nini alitumia? Alipenda yeye. Alipenda yeye. Kwa hiyo hata Mungu anaweza kumtumia mtu yeyote ili kuja kukupa maonyo wewe. Pokea maonyo tafadhali. Sema tafadhali pokea maonyo. Sema tena. Nilishakwambia hivi, kama unataka kukua kiroho, kubali maonyo wewe. Yaani katika eneo ambalo Mungu anataka tupeleke kwa raha ni sehemu ambayo kuna maonyo. Mguse mwenzako mwambie huu sio wakati wa kutuombea. Mguse. Asante. Umemgusa eh? Tunaendelea. Na wewe hilo ni onyo nimekupa. Kwa hiyo mwana wa Mungu lazima ukazane sana kusikia sauti ya Mungu. Tena wakati ambao Mungu anasema sana, wakati ukiwa taabuni anasema sana. Usipohitaji maonyo, maana yake kwamba mauti inakufuata. Mauti inakukabili. Na Mungu hataki ufe. Mungu atusaidie sana. Rudia tena hapo.
Maana umeniponya nafsi yangu.
Maana umeniponya nafsi yangu Na mauti.
na mauti.
Umeniponya nafsi yangu na mauti. Mungu, maonyo ndiyo yanayofanya upone. Mungu anapotuma maonyo maana yake ni kukuponya. Angalia, Mungu anamtuma nabii. Anamtuma nabii kwenda kumwambia Hezekia, Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako maana utakufa. Jamaa akatengeneza, maana yake mauti ilikuwa inamuotea. Jamaa akatengeneza. Alipotengeneza, kwani alikufa? Alikufa. Kaletewa maonyo, unakufa wewe. Kwa nini unakufa? Maana umeacha njia ya Bwana. Lakini leo nenda kamwambie muamini hapo, mwambie jamani, tengeneza mambo yako. Yaani leo kanisa siingii tena, nenda usiingie, lakini utakapokwenda huko bado sauti ya Mungu iko huko huko. Tengeneza mambo yako. Narudia, tengeneza mambo yako. Mbona umguse? Hebu mguse, mwambie tengeneza mambo yako. Hata kama umekaa karibu na ukuta, wewe uguse huo ukuta, kuna mtu unamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako, la sivyo utakufa. Kwani hivyo mtu amehukumu? Anasema yeye amenihukumu, ananiambia kwamba nitengeneze mambo ya nyumba yangu. Tena asemi tengeneza mambo ya nyumba yangu, anakuja kuniambia kwamba nitakufa. Yaani yeye anashikilia ile neno nitakufa. Hivi unanisikia? Sio kwamba ameambiwa yale ya mwanzo hataki kuyasema. Ni umeambiwa, nimeambiwa, eti nimeambiwa nitengeneze mambo ya nyumba yangu nitakufa. Nisipoyatengeneza nitakufa.
Ila yeye anashikilia neno nitakufa. Yaani siku hizi manabii wamekuwa manabii wa uongo. Eti wananitabiria kwamba mimi nitakufa. Kwani si hayo ya nyuma mbona uyasemi? Kwa nini uchukue tu yale? Mbona ya nyuma hujayasema? Umeambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako, usipotengeneza utakufa. Hivi huyo mtu kakuhukumu? Naongea na wewe, kakuhukumu? Hebu rudia tena hilo andiko.
Maana umeniponya nafsi yangu na mauti.
Maana umeniponya nafsi yangu Hivi huyo si umekuja, si umeambiwa upone? Si unatengwa na mauti ili usife? Maana yake kwamba kwa lugha nyepesi ni kwamba usipobadilisha mwenendo wa maisha yako hakika utakufa, ila ukibadilisha hautakufa. Biblia imesema kwenye kile kitabu cha Isaya ile sura ya kwanza ule mstari wa 19 anasema, bali mkikubali na kutii mtakula mema ya nini? Ya nchi. Mkikataa mtaangamizwa kwa upanga. Mkikataa, akumbe kukubali, mkikataa, ukikataa kukubali na kutii mtaangamizwa. Na wewe ukikubali ukatii, ukikubali kwamba nimeonywa, ukageuza, ukageuka, ukaomba rehema, utasamehewa. Hivi huyo mtu kweli kakuhukumu kweli?